Ni ujio wa treni yenye mabehewa mapya ambayo hivi karibuni serikali iliagiza na imeanza kufanya kazi rasmi. Na ikumbuke kwamba mkoa wa Kilimanjaro ni moja kati ya mikoa ambayo mwishoni mwa mwaka hupokea idadi kubwa ya watu ambao wanakuja kwa ajili ya kusherehekea sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya. Imezoeleka kwamba kila mwisho wa mwaka kunakuwa na adha kubwa ya usafiri, lakini treni hii kupitia mabehewa haya imeweza kuingiza watu 1000 kwa wakati mmoja, na hii inapunguza idadi kubwa ya watu ambao wanateseka na adha ya usafiri. Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu ameongoza mamia ya wakazi wa mkoa wa Kilimanjaro hasa katika mji wa Moshi kupokea treni hii ambayo imewaleta Watanzania watakaoshuka hapa, lakini wengine wakiendelea kuelekea mkoani Arusha.
Napenda nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aliyejaa mapenzi, anayetupenda na kuhakikisha abiria wetu 1000 na treni yetu mpya inafika salama mkoani Kilimanjaro. Hongereni sana abiria, karibuni sana wale wa Kilimanjaro na wanaokwenda Arusha, tunawatakia heri wafike salama. Ndugu wananchi, nataka niwaambie jambo, msione vinaelea vimeundwa. Aliyeunda anaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na nataka niwaambie watu wanaosema sema ovyo waache. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, nataka niwahakikishie halali hali vizuri kwa kuwafikiria Watanzania. Sasa anapojitahidi kufanya mambo mazuri ya nchi yetu, wanatokea watu wachache na kusema sema maneno yasiyokuwa na maana. Nataka niwaambie wananchi na abiria mliopanda treni hii, muwakatae, muwakatae, muwakatae na muwazomee ikiwezekana, kwa sababu haingii akilini. Na nyie mmewasikia abiria, tena kina mama wametoa ushuhuda mkubwa, wamesema mabehewa haya ni mapya, yana huduma nzuri, yana kila kitu kwenye hii treni. Hasa anasimama mtu mmoja wawili, wanasema mabehewa haya sio mabehewa mazuri. Ya kwako yako wapi? Ya kwako wewe yako wapi? Kwa hiyo nataka niwaambie Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mama mwenye upendo, ni mama anayejua matatizo ya Watanzania, ni mama anayejua nini Watanzania wafanyiwe. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono. Na Mama Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Yaani hiyo pengine ndio inawauma. La pili, napenda kuchukua nafasi hii kumpongeza sana mkurugenzi mkuu wa TRC ndugu Masanja Kadogosa pamoja na stafu yake yote ya Railways. Tumemwona meneja wa uendeshaji yuko hapa ndugu Sahani kwa niaba ya wafanyakazi, na ameambatana na treni hii kuhakikisha kwamba hakuna changamoto ndani ya treni. Kama zipo, huyu ndo mkurugenzi mwendeshaji atakwenda kuiambia management kwamba turekebishe hapa, turekebishe hapa, turekebishe hapa. Na mimi nataka niwaambie TRC ni wasikivu na wataendelea kutuhudumia vizuri.
Treni yetu hii ina behewa 16. Tumesafiri mpaka hapa, tumekuja na abiria takriban 1000. Maana yake nini? Abiria 1000, chukua mabasi yenye idadi ya abiria 50 50, ni mabasi mangapi? Mabasi 20. Mabasi 20. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mabasi 20 angepangana mkoani kwako hapa, nafikiri zile gari ndogo ndogo zisingeweza kupita. Kwa hiyo sisi kama reli tunaipenda Kilimanjaro, na ndio maana tulipoelekezwa mara moja na serikali yetu tuhakikishe kwamba tunafufua reli hii, tulifanya kazi hiyo kwa weledi zaidi na kwa usikivu. TRC oye! Kilimanjaro oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama nilivyoeleza, sisi wanareli ni tunapata maelekezo kutoka serikali, na ndio maana sasa hivi hii treni ni mpya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, treni ni mpya, nafikiri mnaiona ilivyo mpya. Ni mpya, si mpya? Ni mpya, si mpya?
Naitwa Saida Shabani Msofe, nimetokea Dar es Salaam naelekea Arusha. Kiukweli usafiri ni mzuri, na kama tutaendelea kama Watanzania kuulinda na kumaintain vitu vizuri ambavyo vimewekwa hapo, kiukweli wengi watasafiri na treni badala ya mabasi. Humo ndani kuna huduma ya chakula, kuna huduma ya vinywaji, kuna huduma ya kulala. Kama mimi nimechukua behewa la kulala na kula, nikishiba naenda nalala. Kuna huduma ya kituo kidogo cha polisi, kama kunatokea tatizo unawaona wanakuja. Lakini kama haitoshi, wale polisi hawako ofisini tu, wanazunguka wanatembea kuangalia usalama wa raia. Lakini pia kuna huduma ndogo pia ya matibabu, kuna manesi wapo wanaweza kuhudumia.
Mimi naitwa Neema Kisanga. Kwa mfano mimi nilisafiri na watoto wanne, lakini safari imekuwa nzuri, nimefika nikiwa sina uchovu wowote.
Kwa kweli treni ni nzuri nje na ndani. Natamani mpate nafasi muingie ndani muyaone. Ndani ni kuzuri sana. Kitu ambacho nimefurahia kila kitu, kuanzia gharama. Gharama zao ni nafuu mno kuliko gharama za mabasi. Nadhani mnatambua sasa hivi ni Disemba hii, watu wengi wanatoka Dar es Salaam wanakuja Moshi. Kwa hiyo gharama za hii treni ni nafuu na inabeba watu wengi. Lakini ambacho kimenifurahisha zaidi, kuna huduma ya choo. Choo ni kizuri, ni kizuri, ni kizuri, na muda wote kipo safi. Lakini kwa kuongezea pia huduma ya maji, maji ya kunywa. Kama hauna uwezo wa kununua maji au maji yamekwisha, kuna maji ambayo yapo kwenye korido hizo, ni masafi, ni matamu, nimekunywa na nimebakisha yapo na nitaendelea kuyanywa, ni mazuri. Nawaombeni tumuunge mkono Mheshimiwa Mama Samia Suluhu.